Pia nawahimiza kina mama kuchukua mikopo inayotokana katika halmashauri ile 10% ambayo inatolewa kwa halmashauri. 4% ni kwa ajili ya wanawake, 4 kwa ajili ya vijana na 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tuzifuatilie fedha hizi ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na umaskini. Tusiwategemezi sana kwa kina baba, kwani mama ndo mlezi wa kila kitu katika jamii. Yeye ndo anajua mtoto asubuhi hajala, mchana hajala, usiku hajala. Baba yeye anajua akifika tani tu anataka chakula chake ale, au uko nje anajua kwenda kigenge hichi au maskani hii akala. Kwa hivyo nyinyi kina mama tunajua kwamba sisi ndo wenye majukumu sana ya ulezi. Kwa hivyo tusaidiane na tusivunjike moyo. Serikali yetu hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan anapiga vita sana ukatili wa watoto wa kijinsia. Kwa hivyo kila tukikaa kina mama, masuala haya ya watoto tuwe na muda wa kukaa na watoto wetu, kuwafundisha yale maadili ambayo tumefunzwa sisi na wazee wetu na hadi leo tukawa hivi, na sisi tumepata watoto wetu, basi na wao tujitahidi ni kuwa na muda kuwaelimisha, kuwaelekeza yale yote ambayo jamii ya sasa inahitaji ili wawe watoto bora, kwani watoto ndio taifa letu ambayo tunalitegemea hapo baadaye.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yametekelezwa hapa, ambapo mkurugenzi na timu yake walikuwa wamegawa shilingi milioni 204 kwa ajili ya vikundi vya wajasiriamali ambao ni akina mama au wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo tulikuwa hapa na agizo hilo limetekelezwa. Tunakuomba sana ukikutana na Mheshimiwa Rais umwambie kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya ametekeleza agizo lako na anaendelea kutekeleza. Mkurugenzi oye!